Katika siku ya leo ningependa tuende kuzungumzia mada ambayo inasema sababu za kupoteza marafiki wazuri kila siku katika maisha yako. Kwamba ni sababu zipi ambazo zinakufanya wewe kila siku unapoteza marafiki ambao ni umuhimu lakini vile vile ni wazuri katika maisha yako. Naomba kwanza niweze kuweka wazi kwamba tunapozungumzia kuhusu uzuri wa marafiki, tunazungumzia wale marafiki ambao watakuwa na mchango ambao ni chanya haswa katika maisha yako. Kwa hiyo inawezekana wakawa ni marafiki ambao ni wa kiume au marafiki wa kike, lakini wakawa na mchango chanya haswa katika maisha yako. Sasa ni sababu zipi ambazo zinakufanya unapoteza marafiki hao wa umuhimu katika maisha yako? Kwa sababu najua kuna wengi sana ambao inawezekana wanajiuliza swali hili kwamba kwa sababu gani mimi kila siku marafiki ambao napoteza ni wale marafiki ambao unaona kwamba wanaweza kunisaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanikisha ndoto nilizokuwa nazo. Na wengine inawezekana wanajiuliza kwamba ni kwa sababu gani watu fulani wana attract watu ambao naona pia wangenifaa mimi, lakini mimi siwezi nikawa attract wale watu ambao mtu fulani anao. Sasa kuna vitu ambavyo ni visababishi vya wewe kila siku kupoteza marafiki ambao ni muhimu au watu kukukimbia kuweza kuwa moja marafiki zao katika maisha yao. Kwa mwisho wa siku unajikuta kwamba idadi ya watu au aina ya watu ambao wamekuzunguka ni watu ambao hawana umuhimu katika maisha yako. Ni watu ambao unaona hawana mchango wote katika ndoto ulizokuwa nazo katika maisha yako. Sababu hizo ni zipi? Naomba tuweze kuenda kuangalia katika presentation ya sababu hizo ni zipi ambazo zinakusababisha wewe kwamba kila siku unapoteza marafiki ambao ni muhimu haswa katika maisha yako. Tukianza na sababu ya kwanza ni kutokuwa mtu wa kutabasamu. Point hii inaweza kuonekana ni moja kati ya point ambayo ni ya kawaida sana, lakini nikwambie kitu kimoja kwamba kutabasamu kwako katika maisha yako vile vile kunaweza kawa ni mlango wa kuweza kuruhusu watu wengine kupita katika maisha yako. Na mtu kuwa serious sana katika maisha yako inaweza kuwa ni kigezo cha kukimbiza watu kuweza kuingia katika maisha yako, kwa sababu ile outward, I mean tunasema ile appearance yako ya nje muda mwingine inaweza kuwa ni kitambulisho au ni ukaribisho wa watu wengine katika maisha yako. Lakini vile vile ukiwa ni serious sana, ukiwa ni mtu ambaye not charming, mtu ambaye ni hauchangamki wengine, mtu ambaye hautaki kuweza kushirikiana na wengine kwa upendo na vitu vingine, ni kitu ambacho kinaweza kusababisha wewe kukosa marafiki ambao ni wazuri katika maisha yako. Lakini vile vile hata kukimbia. Hakuna mtu ambaye anataka mtu ambaye yuko serious muda wote katika maisha yake. Sometimes mtu inabidi uweze kucheka, sometimes mtu inabidi muweze kupiga story, sometimes inabidi mtu aweze kubadilishana mawazo, muweze vitu kama hivyo, ili maisha yaweze kwenda, kwa sababu maisha sio kwa serious muda wote. Kwa wewe kuwa serious katika maisha yako, muda mwingine unaweza kupoteza marafiki ambao unakuta wangekuwa na umuhimu mkubwa sana haswa katika maisha yako. Kujifunze kuweza kutabasamu, jifunze kuweza kuwa na nyuso kuweza kukaribisha wengine katika maisha yako, kwa sababu kuna watu wengine ambao unaweza kukuta kwamba muda wote wanakuwa wako serious kiasi kwamba watu wengine inakuwa ni vigumu sana kuweza kuapproach wao. Sasa utapoteza marafiki ambao ni muhimu katika maisha yako na hasara itakuwa ni kwako, sio kwa wale ambao utakuwa umewapoteza. Sababu ya pili ni kuwa msengenyaji wa maisha ya wenzako. Tunasema kwa lugha nyepesi ambayo inaeleweka na watu wengi ni kuwa mnafiki. Kusema wenzako kwa mabaya, kutoa siri za wenzako. Hiyo inaweza kuwa ni moja kati ya sababu ambayo inaweza kusababisha ukakosa marafiki muhimu katika maisha yako. Watu wakakukimbia. Marafiki wazuri wakaona kwamba wewe haufai. Kwa sababu kuna wale wasengenyaji ambao wao huwa wanasema wenzao kwa mabaya endapo wakiona umepiga hatua fulani katika maisha yao. Ndio wanaenda kuwasema wenzao vibaya. Na tena unaweza kukuta muda mwingine wenzao wakifanya makosa, basi wao wanakuwa ni kipaumbele cha kwenda kukuza makosa ya wenzao. Ni kwamba wanakuwa ni wasengenyaji katika maisha ya wenzao. Hii ni moja kati ya sababu ambayo itakufanya uzidi kukimbiwa na marafiki ambao wangekuwa na umuhimu haswa katika maisha yako. Ina maana kwa upande mwingine, ili uweze kuepuka janga hili la kuweza kupoteza marafiki ambao ni wazuri, jitahidi kuweza kuwa ni mtu mzima. Jitahidi kuweza kutunza siri za wenzako. Jitahidi uweze kujifunza kusema mazuri ya wenzako katika maisha yako. Usiwe mtu ambaye ni msengenyaji, mtu ambaye unasema wengine vibaya, mtu ambaye haupendi kuona wengine. Ukiona wenzako wamefanikiwa utawasema kwa mabaya, ukiona wameshindwa ndio utakuwa ni wa kipaumbele cha kuweza kuwatangaza vibaya. Kwa hiyo epuka usengenyaji wa maisha ya wenzako. Jifunze kusema mambo mazuri kwa wenzako, utavuta watu ambao ni sahihi vile vile katika maisha yako. Lakini ukiwa ni msengenyaji, kila mmoja hatataka kuweza kuwa na wewe, kila mmoja atakukimbia, kwa sababu atakuona sasa, huyu mtu nikivaa jambo fulani ataenda akasema, huyu mtu nikishindwa kitu fulani ataenda atanisema.
Huyu mtu itakuwa ni hivi, atafanya na hivi, kwa sababu ya usengenyaji au unafiki ambao unakuta ni unao katika maisha yako kwa kuangalia maisha ya watu wengine. Namba tatu, sababu nyingine ambayo inaweza kuwa ni kisababishi cha kukosa marafiki wapya au kupoteza marafiki wapya kila siku katika maisha yako ni kuwa na tabia, picha au sifa mbaya katika jamii yako. Unapokuwa na sifa ambayo ni mbaya katika jamii yako, hakuna mtu ambaye atapenda kuweza kuwa karibu na wewe. Lakini unapokuwa na picha ambayo ni nzuri katika jamii yako, watu watapenda kuweza kuwa karibu na wewe. Utavuta watu wa aina mbalimbali ambao watapenda kuweza kuwa karibu na wewe. Hakuna mtu ambaye anapenda kukaa na mtu ambaye mwenye sifa mbaya. Wengi tunapenda kuwa karibu na watu ambao wana sifa nzuri, watu ambao wana picha nzuri katika jamii yao, au watu wenye tabia nzuri na zenye kusifika na jamii yao. Sasa ukiwa na tabia mbovu ni vigumu sana kuweza kuwa na marafiki. Hata marafiki ambao utakuwa nao watakukimbia tu baada ya muda, kwa sababu ya picha mbaya uliokuwa nayo katika jamii yako, sifa mbaya ambayo tayari ushaijenga katika jamii yako. Ina maana sasa kwa upande mwingine, ili uweze kuvuta marafiki ambao watakuwa ni wa manufaa, marafiki ambao ni wazuri, ni lazima uweze kurekebisha tabia yako. Lakini vile vile uweze, ukisharekebisha tabia yako itakusaidia kuweza kurekebisha picha ambayo jamii ishaijenga katika vichwa vyao kuhusu wewe, lakini na sifa ambazo zilishakuwepo kuhusu wewe, sifa mbaya ambazo zilishakuwepo kuhusu wewe. Kubadilisha tabia yako na tabia yako iweze kuonekana tabia ambayo ni nzuri, tabia ambayo watu wote wataikubali katika jamii yako, tabia ambayo itakuwa na impact fulani katika jamii yako, kusudi uweze kufunga zile sifa zote mbaya ambazo watu walikuwa nazo, na zikawa nikisababisha watu wengine kushindwa kuweza kuja katika maisha yako kuungana na wewe, na mwisho wa siku kukimbia katika maisha yako. Sababu ya nne ni kuwa na tabia ya kuvuna tu vya wenzako. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kufanya utakimbia katika maisha yako. Yaani wewe ukiwa ni mtu tu wa kutaka kuvuna vya wenzako tu, kutaka kula vya wenzako tu, vya kwako hutaki mtu aweze kuvigusa, hautaki mtu aweze kuvifaidi, watu watakukimbia. Yaani kwamba wenzako watakaofanya kazi wakinufaika na jambo fulani, wanakuja, utapenda uweze kushare nao, lakini wewe ukishavuna jambo fulani au ukipata mafanikio fulani, kama itakuwa ni ngumu kuweza kushare na wenzako, hata kama ni kwa kidogo, ni ngumu sana kuweza kutengeneza marafiki ambao ni wazuri. Cha zaidi, utatengeneza marafiki ambao watakuwa na tabia za kwako, tabia za kuweza kuwaiana kula vile ambavyo mtakuwa mnavivuna. Kwa hiyo ina maana tunaweza kusema katika kuwa na tabia ya kuvuna tu vya wenzako, tuseme ni sawa na kuwa mchoyo. Unajua mchoyo siku zote hakatai kula cha mwenzake, lakini huwa anakataa mwenzake kula cha kwake. Sasa hii haitakufikisha mbali, wala hautapata marafiki ambao watakuwa ni wazuri katika maisha yako. Utapoteza marafiki ambao ni wazuri kila siku katika maisha yako endapo utagundua kwamba una tabia namna hii ya kuwa mchoyo au mtu ambaye unapenda kuvuna vya wenzako tu katika maisha yako. Namba 5, kuwa mtu wa malalamiko na visingizio. Kila mmoja na shida, kila mmoja na matatizo. Sasa unapokuwa ni mtu wa malalamiko, mtu wa visingizio kila siku katika maisha yako, kila mmoja atakukimbia. Kwa sababu ukifanya vile, kila mmoja atakuwa anaona kama unataka kuweza kumbebesha mizigo yako wakati naye tayari ana mizigo yake. Malalamiko na visingizio sio tatuzo matatizo uliokuwa nayo. Na wala malalamiko na visingizio haitakuwa ni sumaku yako kuweza kunasa marafiki wazuri katika maisha yako, lakini itakuwa ni sumaku iliyoishiwa nguvu na ukaachia marafiki wazuri katika maisha yako waweze kupotea. Kwa hiyo epuka malalamiko, epuka visingizio. Unapokuwa na malalamiko mengi na visingizio vingi, cha kwanza ni una prove kwamba wewe ni mtu ambaye hauna uwezo au hauna uwezo wa kuweza kukabili changamoto ngumu katika maisha yako. Na hakuna mtu yote ambaye anapenda kukaa na mtu ambaye sio ni mtu mzima kifikra, wala sio mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kupambana na changamoto na kuweza kuzitatua. Tunapenda kuwa na watu ambao tunajua kwamba wenyewe ni suluhisho, lakini hata sisi wenyewe tunaweza tukawa ni suluhisho katika maisha yao. Yaani mimi au wewe unapenda kukaa na mtu ambaye unajua atakusaidia sehemu fulani, lakini hata yule ambaye utakuwa naye vile vile anapenda kuwa na mtu ambaye anajua atakuwa ni msaada wa sehemu fulani katika maisha yake. Kwa kuwa mtu wa malalamiko au visingizio haitakusaidia zaidi, itakupunguzia au itakupotezea marafiki wazuri kila siku katika maisha yako. Epuka malalamiko, epuka visingizio katika maisha yako. Na basi kutokuwa na mchango wowote au kuwa mvivu. Kwa sababu tunaposema kwamba kupoteza marafiki wazuri, tuje katika scenario ya kwamba tayari ushakuwa nao, lakini unapowapoteza ina maana wanaondoka katika uwepo wako, na mtu hawezi kuondoka au kuweza kukuona kama hauna thamani yote katika maisha yako endapo haiangalii una uthamani gani katika maisha yake.
Yaani kama mimi nilikuwa rafiki yako, ninapovunja urafiki wako au ninapovunja urafiki wetu, inamaanisha kuna kitu fulani ambacho nimekiona kwamba sio cha thamani kubwa kuliko kile ambacho mimi nakupatia wewe. Kwa hiyo unapo katika urafiki na watu fulani ambao ni wazuri na wana mchango fulani katika maisha yako, lakini usipokuwa na mchango wote, usipokuwa ni mtu wa juhudi fulani katika maisha yako, watakukimbia. Kwa sababu watajua sasa mimi ni zaidi ya huyu. Ya nini niendelee kukaa na huyu mtu? Yaani mimi nina mchango mkubwa sana katika maisha yangu tofauti na yeye jinsi alivyokuwa na mchango mkubwa katika maisha yangu. Sasa ya nini niweze kuendelea kukaa na huyu mtu? Au mtu huyu ni mvivu lakini mimi na juhudi. Kuna wengine wanaweza kaogopa kwa sababu kama unaweza ukawaambukiza uvivu uliokuwa nao wakakukimbia. Kwa jitahidi kwamba kwa upande mwingine kusudi au marafiki wazuri uliokuwa nao uendelee kuwa keep au uendelee kuwaweka. Jitahidi uweze kuwa na mchango fulani katika maisha yenu ya urafiki ambao mtakuwa nao. Lakini jitahidi kuweza kuwa na juhudi. Hakuna mtu ambaye anapenda kuwa na mtu ambaye hana juhudi, mtu ambaye hafanyi kitu fulani. Jitahidi kuwa na kitu ambacho unakifanya. Jitahidi kuweza kuwa na mchango fulani katika urafiki mliokuwa nao, kusudi ukeep wale marafiki uliokuwa nao au uzidi ku maintain kuweza kuwa nao katika maisha yako, na wewe unufaike uwepo wao katika maisha yako. Namba 7 na mwisho, moja kati ya sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha kupoteza marafiki wazuri katika maisha yako ni kutokujitambua katika maisha yako. Nikwambie kitu kimoja kwamba unapotambua kusudi lako, kuna aina vile vile ya watu ambao utavuta kutokana na kusudi uliokuwa nalo. Kutokujua nini ambacho umeambiwa kuweza kufanya katika dunia hii, ina maana unaweza ukavuta marafiki wa kila namna, lakini ukapoteza marafiki wote vile vile. Ndio maana mara kwanza nilikwambia kwamba hakuna mtu ambaye anapenda kukaa na mtu ambaye ni mvivu, au hakuna mtu ambaye anapenda kukaa na mtu ambaye hana mchango wote katika maisha yake. Lakini kusudi ndilo ambalo huvuta watu sahihi katika maisha yako, na kutokutambua kusudi lako katika maisha yako ndicho kitu ambacho kitafanya uweze kuvuta watu wa aina mbalimbali ambao inawezekana sio na mchango wote katika maisha yako, lakini vile vile ukawapoteza kwa wakati mmoja. Kusudi vile vile linakusaidia wewe katika maisha yako kuweza kumaintain aina ya marafiki uliokuwa nao, kwa sababu hautakuwa mtu ambaye unakuchokwa. Unajua kusudi ni kitu ambacho ni natural, hakuna mtu yote ambaye anaweza kaa nacho zaidi ya wewe. Kwa na hakuna mtu ambaye anapenda kukaa na mtu ambaye ana kitu ambacho yeye anacho. Watu wengi tunapenda kukaa na watu ambao wana vitu ambavyo sisi hatuna.